Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na wakati wa mada pili umefika. Nazungumzia nini bibi?
Sasa hivi tunazungumzia maisha ya Dodoma kiujumla yakoje?
Maisha ya Dodoma kitamaduni, wakazi wa Dodoma wakoje, vyakula, sehemu za kula, za kupumzika, bei ya vitu inasifika kwa bidhaa gani? Tuifungue Dodoma kidogo kwa unajua ni mkoa ambao ni muhimu, lakini ukiondoa bunge hatuujui vizuri, kwangu mimi at least. Sasa hebu tuongelee Dodoma, makabila gani hapo Dodoma, wana sifa gani, tamaduni zao zikoje? Dodoma ni mji wa aina gani, watu wanaokaa hapa ni kabila gani? Ongea general, ukiambiwa elezea Dodoma.
Kiukweli Dodoma, mfano tukizungumzia hapa maeneo ya mjini, kwa sababu mimi na experience hapa mjini. Hapa Dodoma mjini kuna makabila mengi ambayo ni mageni, tofauti na kuzungumzia wazao wa hapa. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba wazao wa hapa bado hawajawa na ule mwamko,
Kwa kawaida Dodoma ni watu wa makabila gani? Labda Dodoma penyewe, wazao
asilimia kubwa wanatoka Singida,
wenyewe kutoka hapa Dodoma.
ni Wagogo.
Ni Wagogo. Dada, Dodoma ni sehemu ya aina gani?
Dodoma kwanza ni sehemu yenye ukame kavu, kwa hiyo wenyeji wao kwanza ni Wagogo, lakini imetawaliwa na makabila tofauti.
Kavu.
Dodoma imetawaliwa na Wachaga, Wanyaturu,
Moja hiyo akamtaja
Wambulu.
Wanyaturu,
Wanyaturu.
watu kutoka Arusha, Wamasai. Kwa hiyo
Unaposema imetawaliwa ni kwamba kuna watumwa wanafunga minyororo wanawatawala au kikoloni au ni nini?
au tuseme kuna wavamizi wamevamia, au tunasemaje?
hapana, yaani wanaoendeleza mji wa Dodoma ni Wachaga, watu kutoka Singida, makabila kutoka Arusha, yaani wanafanya mji unaonekana nadhifu, na isitoshe ni ndo wanaweka maendeleo mjini. Loji nyingi utakuta ni za Wachaga.
Okay. Ukikompea Dodoma na mikoa mingine, kimvuto, kinini, kuna tofauti gani kwamba Dodoma ina style yake that is different?
Compare ni tofauti, sababu Dodoma, mtu akija Dodoma anakuja, mfano labda anakuja kuangalia bunge, anakuja kwenye chuo cha UDOM kuangalia sehemu za utalii. Kwa hiyo ni tofauti na sehemu nyingine, kwa hiyo tunaweza tukajivunia hivyo.
Anko pale, tukisema neno Dodoma lina maana gani kwa historia ya watu wa wenyewe hapa Dodoma?
Idodomia.
Dodoma kwa historia hapa si ni kwa historia ndogo nilionayo ni kwamba ni sehemu ambayo Dodomea ni kudidimia, Idodoma kwa Kigogo nafikiri.
Aha.
Kudidimia. Hasa wasa walichukulia hiyo, nasikia sijui kuna mnyama gani alididimia sehemu hiyo.
Idodoma.
Sasa wakasema hii eneo ni la Dodoma, la kudodomea, maana kudidimia. Kwa historia hiyo ikaa kama hivyo kwa jina la Dodoma. Kimsingi kama kwa kulinganisha labda hiyo nani Dodoma na mikoa mingine kama ulivyokuwa umeulizwa hapa, mimi naona kwamba mikoa mingine ukilinganisha Dodoma kuna utofauti mkubwa sana. Mikoa iliyo mingi maendeleo yake walau yana uwalau wa kuendelezwa na wazao. Ukienda Morogoro, ukienda Moshi, ukienda kuna sehemu fulani, ukienda kwenye Kiusani huko wapi, kuna Mbeya, utakuta kuna sehemu fulani hata ya maisha kidogo wameendeleza wazao somewhere, wamefikia somewhere, na maeneo mengine wamewezeshwa na maeneo mengine ambayo labda serikali imefanya.
Daga.
Lakini eneo la Dodoma kadiri siku zinavyoenda, kama hawataamka, na maana mkoa huu baadaye historia itafutia kusema kwamba ni mkoa wa Wagogo.
Wakazi wa Dodoma wanafurahia wageni, ni watu ambao friendly, ni watu wa story wa kupokea wageni au ni watu wasio?
Kwa mimi ninavyoona watu wa Dodoma ni wakarimu sana kufananisha na mikoa mingine, kwa sababu kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam mnapokutana barabarani mtu kwa mtu, wengine huwa wanawanyari wenzao, hata salamu hawapi, yaani kuangalia vibaya bila kutoa salamu.
Nyali, kunyali ni nini? Hebu kama ile kumwangalia vibaya sio yani.
Yaani mwenzio kapita, wewe huwezi ukajua huyu kama anaweza akakusaidia mbele, unampita tu bila kumsalimia.
Unamkazia jicho,
Ehe. Au siku hata usimwangalie hata usijue yani yukoje.
Lakini Dodoma
Lakini kwa Dodoma kwa kweli, toka nimekuja katika mji huu, kila unayepishana naye lazima akusalimie. Kwa hiyo ni moja tofauti moja, lazima mtu akusalimie, si mtoto si mkubwa, atakapokuona lazima akuulize.
kweli.
anakuambia mihanyenye.
Hata kama umetoka hapa, anaongea tu, anajua kosa kama wewe ni mgeni.
Wakati wa kusikia vina ya Nash MC imefika, kuna nini leo kwenye verse zake?
Hey, Nash.
Nash MC. Mihanyenye ndugu zangu wa Dodoma na wasalimia area C mpaka D UDOM ninaingia, ukiona daladala kimbilia, ingia ndani Kiroboto na Dani wanataka kusikia maoni yako Mtanzania, mkazi wa Dodoma, popote kila kona, sema unachokiona, utamaduni gusia hata na uchumi, reli ya kati iko wapi haivumi, kilimo cha zabibu eti bado mvuni, stendi kuu ya Dodoma ni kituko, wabunge wanapita tu hata mstuko. Yeah.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar na kila kona tapita chekita kuhabarisha tu wewe yule nyie wote. So sit back, relax kwenye daladala.
Tumeshatumbuizwa na Nash MC, sasa mada inaendelea. Changamoto za kimaisha Dodoma ni nini? Yaani kwamba aisee, jamani, Dodoma kuna shida hii, kuna changamoto hizi, uwezekano ya kazi hii.
Au kuna raha hii?
Changamoto ni nini brother?
Vyakula vingi kutoka hapa Dodoma vinavyokuja vinatoka sana Morogoro, labda kwa mfano labda mua au nini, au labda viazi vinatoka kutoka Mbeya. Yaani hapa vyakula, yani vyakula vichache ambavyo vinatoka hapa hapa Dodoma kutokana na ardhi yake kuwa ngumu sana kulimika.
Tatizo moja kubwa bana ni maji ya chumvi.
Maji ya chumvi.
Maji ya chumvi. Kwa kama wewe ni mgeni au sio mzawa wa Dodoma, yaani inakuwa ni vigumu sana wewe kutumia yale maji kwa ajili ya kunywa au kuoga au kufua nguo, kwa sababu ukifua nguo na yale maji ya chumvi nguo inaharibika. Huwezi ukanywa yale maji, kwa hiyo unagharimika kwamba kila siku au ukiwa na kiu ya maji lazima uingie dukani ununue maji.
Na hali ya hewa Dodoma, dada, ikoje? Ni baridi, ni joto, ni na umevaa kakoti hapo. Ni nini?
Hali ya hewa Dodoma ni ya kawaida, sio baridi sana wala sio joto sana, labda upepo kidogo.
Sio kwamba ni kila siku labda ni baridi. Baridi inakuja kwa msimu.
Mnachojivunia ni zao gani Dodoma?
Yes.
Labda ndo zabibu ambazo tunalima sisi hapa hapa yani.
Zabibu. Hii bidhaa ya zabibu inatumika vipi kwenye maisha ya kila siku ya mji wa Dodoma?
Kwenye maisha ya kila siku naona tu watu wanauza tu, watu wananunua kama matunda hapa wanakula, lakini sielewi wanaouza mizigo mingi kwa wale wanunuzi wakubwa, labda wenye mpango wa kutumia kama kutengeneza wine na nini. Sijaona badiliko lolote la vinywaji vinavyotokana na zabibu hapa Dodoma.
Zabibu. Kwa mfano nchi zingine wanatengeneza labda apple. Apple itatengenezwa tomato, itatengenezwa jam ya apple, itatengenezwa juice ya apple, itatengenezwa juice.
Yeye anasema ameshawahi kuona juice
Yaani hiyo zao moja linatumiwa in so many ways. Sasa zao za zabibu wakazi au wawekezaji walitumia katika kutengeneza bidhaa nyingi.
Hapana, kwa sababu kwanza hakuna viwanda hapa wanaweza kutumia hivyo.
Kuna kiwanda kimoja ambacho kinatengeneza wine hapa Dodoma, inaitwa Dompo. Wine yenyewe inaitwa Dompo. Sema inasambazwa Dodoma tu hapa. Sehemu nyingine sijai kuona kama wameshawahi kusambaza au nini. Bado yani hawajaiachia kwenye mikoa mingine.
Kuna stand ya train yoyote, ndege, airport? Tuongelee kuhusu Dodoma. Kuna airport hapa, ndege zinatua?
Ndio, sema sio ndege za kimataifa, ni ndege za ndani ya Tanzania tu zile ndogo.
Ndio zipo.
Vile vidogo vya kuchata.
Vya hatua nne labda.
Ukiambiwa utaje vitu vikubwa au vituo vikubwa vya Dodoma, sifa za Dodoma, kuna ile Nyerere Square tuliona, wapi pengine? Ukisema kwamba ufika Dodoma, fika pale, fika pale, fika pale.
mahali pa utalii kidogo.
Mahali pa utalii.
Na
Sehemu kama hizo labda chako ni chako.
chako ni chako. Kuna nini huko chako ni chako?
Kuna nini pale chako ni chako?
Hizo ni sehemu za kwenda yani sehemu za kukaa ukala ukastarehe tu.
Mahalat.
Kuna dada amesema kuna nini?
Mahalat.
Maha?
Mahalat.
Nini mahalat?
Vyakula.
Mahighlights.
Eh.
Vyapati, vyapati.
Vyapati vyapati.
Ndio vinapatikana pale chako ni chako. Sehemu nyingine mnadani.
Ah, mnadani bibi tulienda kule.
Yaani special kwa nyama tu.
Nimeona tayari anavyosifia amenona.
I say ilikuwa ni Jumamosi.
Kule yani raha.
Eh?
Ni mnada wa nyama, wananunua ling'ombe hivi. Oh, it's beautiful.
Si unaona wenyewe walivyonona?
Naona.
Mafuta mafuta.
Maneno ya mwisho kuhusu Dodoma, watazamaji wanaoangalia kuhusu maisha ya Dodoma, kama mkazi wa Dodoma, unawaambiaje taifa hili?
Mimi ningependa kuwashauri wakazi wa Dodoma waamke kujifunza na yani kukompea na mikoa mingine, kwa sababu unakuta asilimia kubwa mkoa wa Dodoma unaendeshwa na watu ambao sio wazao hapa. Kwa hiyo cha msingi labda wangetumia hizi sehemu ambazo kwa sababu serikali inahamia hapa Dodoma. Kwa hiyo labda wanao wangejiandaa zaidi kujenga mkoa wao kuliko kutegemea watu wengine.
Mimi nafikiri kwanza wazawa wa Dodoma wenyewe wajue, watambue vitu vya msingi, wajifunze kutoka kwa wenzao, wanufaika na vipi na maeneo yao, yaani watu wanufaika vipi kwenye mazingira yao, na inapotokea labda changamoto fulani watu wanakabiliana nayo vipi, ili wao wenyewe wawe na uwezo wa kusimama wao kama wao.
Na washauri na kuambia kwamba Watanzania wote wainuke, wapate elimu, kwa sababu sasa hivi kuna vyama vingi sana vimeanzishwa na serikali. Wapate elimu na kisha waende katika hivyo vyama, wanatoa mikopo ili kujiendeleza kimaisha, wasikae tu.
Kwa kweli tujitume, sababu kama huku Dodoma ndo zabibu zinalimwa kwa wingi, kwa nini kunakuwa na ombaomba na kati kuna opportunity ya kulima zabibu? Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kiko katika mikono yao, lakini hawataki kukitumia. Uwezo wamepewa, lakini hawana ile think kwamba kwa nini nisifanye hivi. Kwa hiyo ndio maana wanashindwa kujiendeleza.
Tumewasikia wakazi wa Dodoma wakimaliza mada ya pili wakisema kwamba waamke, sisi wakazi wa Dodoma tuna potential, tuna mazao, tuna location nzuri na tuna bunge na wadau, na serikali iko hapa na itahamia hapa kama mipango itaendelea. Kwa hiyo tujitahidi sana wakazi wa Dodoma kuamka na kuchukua mkoa wetu mkononi mwetu na kufufua ili tushindane na mikoa mingine kuleta maendeleo.
Ni kweli kabisa. Wananchi waliokuwepo ndani ya daladala wanasisitiza wakazi wa Dodoma wajitume, wasio wanabweteka kuangalia nchi yao au mkoa wao unaendeshwa vipi na wao wakafanikiwa kimaisha.
Alright, maana kuna nchi kama Misri bibi, ni jangwa zaidi hata ya Dodoma.
Lakini wanajishughulisha.
Angalia Dubai, ule ni mji umejengwa kwenye mchanga, lakini angalia walivyoendelea. Hii ni Daladala, tumemaliza kwa leo. Kama una maoni, una mada, una kero, una changamoto, tuandikie kwenye email address ambayo unaiona hapo chini, na pia kama unatumia Facebook, tutafute kwenye Daladala Show on Facebook, utu add ili uweze kuingia kwenye group zetu na kuona videos tukiwa bungeni, uone crew, uifahamu crew, uone shows zingine, uone vitu vingine, uone jinsi Daladala wanafanya kazi na kampuni zingine ambazo tuna Daladala ya Kenya, kuna Daladala ya Uganda, ujue harakati zetu na ujue ukubwa wa harakati hizi za kukupa wewe sauti. Kama tulivyosema, tunaitayarisha kuingia kwenye mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumalize, lakini wakazi wa Morogoro mkae tayari. Mnasalimiaje vipi kwa Kimorogoro?
Morogoro kuna makabila mengi. Kuna wengine wanasalimia hausindile anoga anoga nago haka ne anoga, wengine zozizizi vyalongile kitolondo, wengine ngwa kashina na kashina maniga yangu era yangu
Hivyo hivyo alivyosema bibi. Daladala.
Daladala.